Njoo.
Tabiri Baba.
Naona nuru inakuja, lakini kuna giza linataka kupambana na nuru. Ni lini umeumwa na paji la uso hapa?
Hata jana baba.
Hata jana.
Ndio.
Ndio.
Kichwa kikawa kinauma upande mmoja tu.
Hiyo ni ishara, yani mwili, kichwa chako kinakuonesha kwamba kuna vita. Unajua wakati mwingine unaweza ukasikia maumivu mahali kwenye mwili, ni mwili unakupa taarifa ya kwamba kuna kitu wrong ambacho kinakuja, kuna kitu sio kizuri. Sasa hiyo nuru ndio itafanikiwa kwako.
Amina.
Nuru ndio itakafanikiwa.
Amina baba.
Nuru itafanikiwa.
Amina baba.
Upendo ulionao kwa Mungu hakuna awezaye kuondoa. Nuru, nuru, nuru. Pokea nuru, pokea nuru. Moja, mbili, pokea nuru. Nuru.
Prophesy, Daddy.
Sema nuru.
Nuru.
Sema nuru.
Nuru.
Nuru. Ona wa dunia.
Oh yeah.
Njoo ndugu.
Prophesy, Daddy.
Njoo ndugu. Baba yako amewahi kuwa na gari? Mama yako amewahi kuwa na gari?
Hajawahi kuwa na.
Gari yako ya kwanza, wewe unayo gari? Gari yako ya kwanza itakuwa ni gari aina ya, maana nimeiona wakati umekaa pale.
Sina kabisa.
Prophesy, Daddy.
Aina yako, aina ya gari utakalo kuwa nalo la kwanza kabisa mwanzo, na haya yatatimia. Gari lako la kwanza litakuwa, nimeona gari, nimeona haya magari ambayo huwa yanaenda na manga.
Tabiri Baba. No.
Noah.
No. Oh yes. Prophesy, Daddy.
Unajua sasa aliyenionyesha ni owner, mwenye vyote.
Yes. Amen.
Mwenye vyote ndio kanionyesha.
Woo! I connect.
Hivi sasa hivi ukipelekewa ujumbe ya kwamba rais amesema gari lako liko mahali, una hofu? Ni maana mwenye mamlaka ya Tanzania akasema.
Hapana baba.
Sasa owner wa dunia yote Tanzania na nchi zote duniani ndiye ameniambia hivi, gari lako la kwanza litakuwa naitwaje?
No.
Noah. Shika maiki hii na unapokea.
Prophesy. Oh yes. Woo!
Owner.
That is Daddy. Tabiri Baba.
Yaani kuna watu nawaona hapa, muda sio mrefu watu wataanza kuwasumbua.
Tabiri Baba. Amen.
Hebu tafadhali nitumie akaunti yako ya benki, naomba, naomba, naomba. Akupee pesa. Akuwekee nini?
Pesa.
Maana owner wa dunia ameamua kukubariki. Njoo binti yangu. Owner.
Yes.
Owner. Owner. Simama hapo. Nimekuita kwa sababu nimeona pesa kwenye mikono.
Yes.
Amen baba.
Nimeona pesa, pesa.
Prophesy.
Pesa.
Prophesy, Daddy.
Heshima itakuja kwenye maisha ya watu leo.
Tabiri Baba.
Heshima itakuja kwenye maisha ya watu siku ya leo.
Amen.
Mwenye dunia, mwenye pesa na dhahabu anasema anakwenda kukupa pesa.
Amen.
Amen baba.
Angalia mkono huu. Pokea. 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 Nitengenezee watu maalum ambao nikianza kuhudumu, wamama wakubwa, alafu wajue kuvaa vizuri. Wajue kuvaa vizuri. Ili vitu vinakaa namna hii vizuri. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Sema owner.
Owner.
Sema owner.
Owner.
Sema ndio.
Ndio.
Njoo binti yangu pale. Njoo. Wewe.
Prophecy time.
Owner. Niendelee au nimalize tu sasa?
Prophesy, Daddy.
Nimalize injili mama. Nyumba iko karibu mno.
Amina mtumishi.
Usiogope.
Amina.
Uishi milele.
Amina mtumishi.
Ukaone watoto wa watoto wa watoto wako.
Amina. Amina.
Amen.
Ukaishi.
Amina.
Kuanzia sasa mikono yako haitapoteza pesa.
Amina.
Hebu nipe mikono. Pa, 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 pa. Mikono yako utapoteza tena.
Yes.
Ndio.
Bible inasema kuhusu kuvikwa viatu. Nataka Mungu akuvike viatu vya chuma.
Amen.
Viatu vya chuma, unacheki?
Yes.
Viatu vya chuma.
Yes, Daddy.
Kivaa kiatu cha chuma, popote ukanyaga unararua rarua.
Oh yes.
Rarua rarua.
I receive.
Ufalme wa giza unapata shida. Unapata nini?
Shida.
Shida. Unamiliki. Binti yangu pale. Ulikuwa unaomba kwamba Mungu akuonekanie. Unasema Mungu nione, Mungu nione, Mungu nione.
Tabiri Baba.
Wakati amekaa pale, niliona kitu kwenye pua yake.
Prophesy.
Na nikasema, sasa hiki ni nini hiki kwenye pua? Na Mungu akaniambia ya kwamba kuna kama kitu kiliwekwa. Yaani shetani alitafuta kumfunga kupitia kitu alichoweka kwenye pua. Lakini Roho Mtakatifu anasema hivi, sio tu kwamba ataondoa hicho kitu kwenye pua, lakini miongoni mwa matajiri, miongoni mwa matajiri, miongoni mwa matajiri, miongoni mwa matajiri, huyu atakuwa tajiri.
Yes. Oh yes. Prophesy. Tabiri Baba. Yes. Amen.
Huyu atakuwa tajiri.
Amen.
Ndugu zake watamtafuta.
Yes.
Watu wa kwao watamtafuta.
Amina Baba.
Kwa sababu damu ya Yesu inafanya.
Prophesy. Amen.
Pokea roho ya utajiri. Pa, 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 pa. Unacheki nguvu za Mungu?
Yes.
Nguvu za Mungu zinapita kwanza kwenye nini? Pua. Pua. 1, 2, 3. Hey!
Amen. Woo! That's his daddy.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema napokea.
Napokea nafasi ya kwenda viwango Vingine.
nafasi ya kwenda viwango vingine.
Yes.
Nasikia hii huduma inataka ianze kuwa nifanye katika unabii.
Tabiri Baba. Prophesy.
Niseme yote nayeona leo.
Oh yes, Daddy.
Mama njoo.
Prophesy.
Mama, wakati umekaa hapo nyuma yako nikaona fuso.
Amen.
Tabiri Baba.
Ngoja, mwaka gani umewaza kuwa na fuso?
Yaani nawazaga kwa ajili ya hali ninayopitiaga. Nafanya bidii lakini sioni maendeleo. Ikawa namwambia Mungu, naweka moyo wako mbele zako ili uniondolee aibu. Nachukia aibu sana.
Unachukia aibu.
Aibu nachukia.
Umewahi kufikiria kuwa na fuso?
Naona barabarani wenzangu ambayo niko naye na nina spidi kuliko, lakini Wanao mimi sina.
Kuliko wao. Wao wana fuso zao.
Mafuso.
We hauna.
Akawa sasa wananisarau sana.
Wanakudharau.
Na mimi nikasema nitasimama na Mungu mpaka aniondolee.
Yes.
Oh yes.
Yes. Nimeona fuso hapo.
Amen.
Inua mikono mama, pokea fuso. 1 2 3.
Yes.
Pokea.
Release them.
Pokea. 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 Katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Ndugu njoo. Arabo shoto.
Prophesy Baba.
Wakati nimekutazama pale nikaona duka kubwa. Sijui kama una duka.
Sina baba, na biashara.
Una biashara gani?
Ndio. Ofisi ya welding na aluminium.
Umewahi kufikiria kuwa na duka gani?
Sana sana.
Sana.
Duka la vitu vya kula.
Vyakula.
Ndio.
Ndio nimeona huko kwenye duka kubwa.
Oh yes.
Duka kubwa. Sasa mimi naachilia upako wa duka kubwa. Pokea upako. 1, 2, 3. Ni ya kwako hiyo. Imefanyika. Imefanyika. Sema ndio. Sema ndio.
Ndio.
Mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana.
Mwanaume yuko pale, njoo. Njoo mwanaume. Mandoro sotorikata. Yule pale, yule pale. Amefanya vizuri kuja, ya kwako inakuja, usiogope. Njoo.
Prophesy, Daddy.
Nimemwona mke wake na sijui kwamba kwa nini nimemwona mke. Sijui maana yake. Hata mimi nimejiuliza kwa nini kaona mke? Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Umeoa?
Ndio nimeoa. Ndio tunapishana tu maneno.
Ndio, basi ishia tu hapo. Ndege asije akafikisha. Nzi asifikishe. Inua mikono juu. Shida yake kwenye mafanikio yake inapita eneo hilo. Mke. Mke. Unaweza ukawa na mke akakufungia kabisa. Unaweza kuwa na mume akakufungia kabisa. Mke ambaye anapambana na wewe anakufungia kabisa. Mwanaume ambaye anapambana na wewe anakufungia kabisa. Mungu ameniambia anakwenda kutengeneza mke wake.
Amen.
Si unacheki upako ndio huo. Power!
Yes.
1, 2, 3. Piga moto.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yes. Hallelujah. Sema amen. Barikiwe binti. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna viwango utaenda. Njoo. Njoo nikwambie kitu kingine. Una tabia sana ya kuumwaumwa na kichwa.
Ndio.
Mara kwa mara.
Ndio.
Mara kwa mara.
Ndio baba.
Na unatumia dawa.
Hapa Masikio ndo na saa nyingine masikio ndo.
Mara kwa mara. Unasikia mpaka masikio.
Ndio.
Hayo maumivu hutayaona tena. Yesu ameingilia kati.
Amen.
Mshangilie Bwana wa uzima.
Hallelujah.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Hallelujah. Nataka nikuone hata wewe. Mama umefunga hivi, njoo.
Prophesy.
Nataka nikuone hata wewe. Si uombe nikuone.
Yes.
Si umuombe Mungu. Muombe Mungu. Una hofu. Simama hapa. Una hofu, una mashaka. Una hofu na mashaka. Hauelewi maisha yanaendaje. Hauelewi mambo yanaendaje. Kuna vitu naangalia unakosa mwelekeo. Nasema uongo. Kuna vitu haviko sawa kwako. Uelewi kunaendaje. Yesu anataka kunyoosha vitu vyako leo. Yesu anataka kunyoosha kila kitu.
Amen.
Kuanzia mambo ya ndoa, mambo ya familia, mambo ya uchumi, kila kitu.
Tabiri.
Tarehe ya leo utaikumbuka. Inua mikono juu na upokee. Yesu akutendee. Pokea upako huu. Giza halina nafasi tena ya kukuzuia. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, pokea upako wa kuwa juu ya vizuizi, magonjwa, vifungo. Natuma nguvu ya Mungu kwenye kizazi chako, kwenye nafsi yako, kwenye maisha yako. Yesu akufanye kuwa wa tofauti. Mshangilie Yesu.
Hallelujah.
Kila ninachoachilia kinatokea. Mwinue tena huyu dada, mwinue tena, mwinue, mwinue. Kuna kitu kingine. Huwa unaota ndoto za pesa. Eh?
Ndio.
Nimejuaje hiyo? Unaota unahesabu pesa?
Ndio.
Unaota unahesabu pesa.
10,000.
Tabiri baba.
Eh?
10,000.
10,000 unaota unahesabu. Na huwa huu mkono unakuasha.
Ndio.
Unakuasha. Kuanzia sasa hawatakutumikisha. Yesu anakupa utajiri wake, anakupa neema. Pokea, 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 pokea. Yesu asante kwamba umetenda. Jesus name. Amen. Mshangilie Bwana wa uzima.
Amen.
Sema hiyo ni ya kwangu.
Hiyo ni ya kwangu.
Sema ni ya kwangu.
Ni ya kwangu.
Kuna binti yule pale amejifunga, sijui ni kofia. Njoo. Yes. Nimekuita kwa sababu nimeona harusi. Na hiyo harusi nimeona aliyesimama pembeni yako Roho Mtakatifu ananiambia huyo ni mtumishi wa Mungu.
Tabiri. Oh yes. Prophesy, Daddy.
Hayo yatatimia.
Amen.
Na yaona hapa anayefanya ni owner, sema owner.
Owner.
Mwenye dunia ndiye anasema.
Yes.
Haleluya. Uliwahi kuwaza kuolewa na mtumishi wa Mungu? Eh? Eh?
Ndio.
Ulishawaza? Barikiwe. Useme kiuoga. Ushawaza?
Ndio.
Yes, Mungu anakwenda kufanya.
Amina.
Unakumbuka kuna wakati uliumwa na mkono? Eh? Ilikuwa ni wakati gani?
Kuna muda unanisumbua.
Kuna muda unakusumbua mkono upi? Ndio. Hiyo nimeiweka hapo ili mtu ajue kwamba najua anachosema.
Amen.
Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kwako yatatimia juu ya binti huyu. Ninatangaza katika jina la Yesu hakutakuwa na uharibifu wowote kwenye maisha yake. Yote ambayo Yesu umekusudia kwa ajili yake yakatimie. Yatimie. Jesus name.
Hallelujah.
Yakatimie.
Amen.
Yatimie.
Yes.
Njoo.
Prophesy, Daddy. Woo! Tabiri Baba.
Naona roho ya utajiri, roho ya utajiri, roho ya utajiri, roho ya utajiri, roho. Kwenu kuna watu matajiri? Eh?
Hapana.
Hawapo. Hiyo ni ya kwako. Hiyo ni ya kwako. Pokea, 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 pokea. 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 Njoo ndugu mwanaume pale. Yes.
Prophesy. Woo.
Yes.
Tabiri Baba.
Simama hapa. Nimeona kama msiba. Nimeona msiba. Unajua, ngoja niwaambie. Hivi tunaviona. Sawa eh? Hivi vitu tunafanya nini? Naviona kabisa. Jana tukiwa Mererani, wakati tunaombea watu, niliona malaika alikuja, nikamwona. Alafu akawa anapita, nikaona anagusa watu, anagusa, anagusa, anagusa. Hata Jumapili niliwaambia niliona malaika wangapi?
Watatu.
Ilikuwa ni Jumapili hii au ile iliyopita?
Iliyopita.
Malaika wangapi? Na niliposema hivyo siliona hali ya hewa imebadilika, ilibadilika.
Yes.
Ninaona na kuwa naona.
Amen.
Na kuwa na nimeona mtu mwingine upande huu.
Naona. Tabiri Baba. Oh yes.
Huku. Huyu mtu umeanza kuwa na shida ya moyo.
Professor.
Bado haijatimia kuwa shida ya moyo. Haijatimia, lakini ndio imeanza. Unasikia maumivu. Unasikia kama kuwaka fulani. Unasikia kama hali fulani hauielewi. Na wakati mwingine huyo mtu unaamka asubuhi umechoka sana. Ni shida ya moyo inakunyemelea. Umeisikia sauti yangu? Simama na uje. Sasa huyu nikaona msiba. Hao watu nataka waje. Simama hapa. Nikaona msiba pale. Yaani amekaa hapo lakini upande huu nikaona msiba. Na Roho Mtakatifu akanipa taarifa ya kwamba leo nimuombee. Nitakapomwombea kuna mtu kijijini kwao atakufa.
Amen. Amen.
Hatujafurahia kufa kwa watu, lakini atakufa huyu mtu kwa sababu ameshikilia maisha ya huyu mtu kwa muda mrefu, amemzuia asifanikiwe.
Amen.
Na atakuja, atasimama hapa, atashuhudia. Wamemtumia ndoto chafu, wametesa uchumi wake, wanamuotesha ndoto mbaya. Unaota ndoto mbaya sana.
Yes.
Unaota ndoto mbaya sana.
Yes.
Sana.
Yes.
Uchumi hauko vizuri.
Yes.
Katika jina la Yesu ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Pa, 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 pa. Shakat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 a. Namkamata yule aliyemwonea, namkamata, namkamata. Achia, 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 achia mikono, achia uti wa mgongo, achia, achia miguu, achia mikono. Sasa wanakuachia, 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 wanakuachia. Unaachiwa na uchumi, unaachiwa uchumi, unafunguliwa.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Sema ndio.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mama, shika mbavu. Sijui kwa nini nimeona mbavu zako, nimesogea hapa nikaona. Unaumwa mbavu mama? Eh?
Ndio baba.
Eh. Katika jina la Yesu pona. 1, 2, 3. Ndio hiyo. Unapona. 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 Unacheki. Unapona. Katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hii bado utaikumbuka.
Yes.
Mama, moyo unakuaje?
Mimi kuna saa moyo unashtuka. Hapo asubuhi naamka nimechoka sana. Mpaka nashindwa kwenda kazini.
Choka sana. Mpaka unashindwa kwenda kazini wewe?
Unaendaga kazini muda mrefu sana.
Mungu anakuponya leo. Inueni mikono yenu juu. Sema Bwana Yesu, niponye. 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 Funga tu macho yako. Kwa sababu Yesu ndiye anakwenda kukuhudumia. Katika jina la Yesu, Bwana, waponye watu hawa. Shida ya moyo inaondoka, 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 inaondoka kuanzia sasa. Kwa kupigwa kwa Yesu, watu hawa wamepona, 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 umepona kwa jina la Yesu. Amen. Wakati nikiomba umesikia nini kwenye moyo?
Sijasikia kitu, lakini bado yanaenda kasi, lakini ulipokuwa unaomba yakasimama.
Nilipokuwa naomba hiyo kwenda kasi ikaisha.
Yakasimama.
Sasa umepona. Uchawi uliokukamata hauna nafasi tena juu yako. Bwana amekuponya. Wewe?
Nimejisikia vizuri.
Bwana amekuponya. Wewe?
Nasikia kama kuna kitu kimeshuka tumboni.
Nasikia kama kuna kitu kimeshuka
Lakini pia ugonjwa wa moyo ni ugonjwa ambao ulimuua mdogo wangu.
Ugonjwa wa moyo ulimuua mdogo wako. Njoo. Kwa hiyo wakati nikiomba ukasikia kitu kimeshuka.
Kitu kimeshuka tumboni.
Inua mikono juu. Kuanzia sasa hiyo roho haitafanikiwa. Pokea uzima. Umepona. Mshangilie Yesu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Prophesy.
Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Nikatishe hii.
Prophesy, Daddy.
Nikatishe hii. Umepona binti. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sema amen.
Amen.
Njoo ndugu, nilikuona muda mrefu. Njoo. Yes. Kuona muda mrefu.
Bye, Daddy.
Niliona kitu kama dari. Kama dari. Alafu nikaona karatasi. Katazama kile karatasi, kaona majina kama ya watu watatu. Mko wangapi kwenu?
Tuko sita.
Mko sita.
Ndio.
Sita.
Ndio.
Nini hicho kinanguruma? Mko sita. Kwanza? Eh? Wa kwanza ni wewe. Wa pili? Anaitwa nani?
Jackson.
Jackson.
Ndio.
Watatu?
Mdogo wangu wa kiume.
Anaitwa nani?
Festo.
Wa nne?
Mdogo wangu wa kike.
Watano?
Mdogo wangu wa kike.
Wa sita?
Mdogo wangu wa kike.
Vijana watatu.
Ndio.
Vijana wa kiume na mabinti Mimi nimeona majina ya watu watatu
Watatu. watatu.
Oh, yes.
kwenye dari.
Prophesy.
Ukitaka kufunga familia unamfunga mwanaume. Hao wanaume watatu kwenye familia yao wamefungwa. Wamefungwa. Sijui kama unaelewa.
Amen.
Unaelewa hii hali ya kinabii inavyoenda vizuri?
Amen.
Nimeona kwenye dari, nikaona karatasi, alafu kuna majina ya watu wangapi?
Yes. Yes.
Watatu. Kwao wako sita. Mabinti watatu, wanaume wangapi?
Watatu.
Tatu.
Tabiri baba.
Sasa nataka nimtoe darini.
Oh yes. Amen.
Darini.
Yaani ninapomtoa hivi hivi, ndugu zake wanatoka, na wanapotoka wataanza kushika pesa. Sema pesa, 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 pesa halali za Kitanzania.
Pesa, pesa, Yes. Amen.
Sema ndio.
Ndio.
Sema Bwana Yesu, napokea,
Bwana Yesu.
Napokea.
napokea pesa, pokea pesa, napokea pesa, napokea pesa, napokea pesa, napokea uchumi, napokea mafanikio, napokea baraka.
Napokea pesa. Napokea pesa. Napokea pesa. Napokea pesa. Napokea pesa. Napokea uchumi. Napokea mafanikio. Napokea baraka.
Kuanzia sasa mkono wa Yesu unawatoa darini, wewe na ndugu zako wawili, unaenda viwango vingine, unakwenda kufanikiwa, unafanikiwa, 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 unafanikiwa. Nimetamka neno hili, unafanikiwa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hongera.
Amen.
Mshangilie Yesu. Sema ndio. Ndugu kule nyuma, wewe kule kimbia eti.
Prophesy, Daddy.
Unaitwa nani?
Elia.
Baba?
David.
Ndugu zako wako wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Bakari na Johnson.
Prophesy.
Nataka niwatoe kwenye shimo.
Yes.
Wewe, baba yako na wengine wote.
Amen. Yes.
Kwa maana mko wapi? Shimoni. Ngoja nikuulize. Hujawahi kuota uko msituni?
Shauta.
Eh?
Shauta.
Lini?
Kama wiki mbili zimepita hivi.
Kama wiki mbili zimepita.
Prophesy, Daddy.
Kama wiki ngapi?
Mbili.
Mbili zimepita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kumtoa msituni, nataka kumtoa porini. Inua mikono. Toka msituni, toka porini. Jesus name. Familia yote itoke porini, itoke msituni katika jina la Yesu. Kama sio wewe umetenda, mpe makofi aliyetenda.
Amen. Hallelujah.
Nasema kama sio wewe unayetenda, mshangilie Yesu.
Oh, yes. Amen, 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 amen.
Mama njoo. Yes.
Prophesy. Oh, tabiri Baba.
Nimewaona wanawake wengi wanakuja kukupongeza. Wengi wengi, naona wanakuja wengi wengi wengi. Alafu Roho Mtakatifu ananipa ufafanuzi ya kwamba kuna mtoto wako atakuletea heshima nyumbani.
Oh yes.
Kuna mtoto wako atakuletea nini?
Heshima.
Panda maua vizuri nyumbani mama.
Amen. Tabiri Baba. Oh.
Waweke geti vizuri.
Yes.
Maana kuna heshima inakuja wapi?
Nyumbani.
Mama, pokea heshima hiyo kwenye kizazi chako. Pokea kwenye kizazi chako. Pokea kwenye kizazi chako. Pokea kwenye kizazi chako. Pokea kwenye kizazi chako. Wewe ni mbarikiwa. In Jesus name.
Yes.
Kama ni Yesu anatenda, mshangilie huyo Yesu anayetenda.
Amen, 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 amen.
Sema amen.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Oh yes.
Kuna binti yangu yuko hapo.
Tabiri Baba.
Umetengeneza nywele zako vizuri. Njoo.
Prophesy, Daddy.
Hii ibada
Woo!
niendelee nayo au nimalize?
Endelea Baba.
Muda umeenda.
Endelea.
Wachungaji wa zamu wananiambia acha sasa. Hivi kwa nini naona watoto mapacha? Mungu anamaanisha nini?
Mume wangu anahitaji.
Eh?
Mume wangu anawahitaji.
Mume wako anawahitaji mapacha? Alikuambia nataka mapacha?
Oh yes. Tabiri Baba.
Wewe huwahitaji. Mume wako yuko wapi? Aje. Mr. Mapacha, njoo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Karaboriba rosota.
Yes. Prophesy.
Wewe unataka mapacha tu.
Ndio.
Hutaki mchezo.
Ndio, nahitaji mapacha.
Mmeshawahi kuandika hilo hitaji hapa?
Nilishaandika nikiwa nasikiliza Safina naandika.
Ukiwa unasikiliza redioni unaandika.
Naandika, ndio.
Wewe ushaandika? Bado, maana anayetaka ni huyu bwana. Watu watoke madhabahuni na mapacha wao.
Amen.
Kwa raha zao.
Yes.
Kwa raha Wainue mikono juu na wapokee mapacha.
zao. Amen.
Naomba mwanaume mwingine asimame nyuma. Barobo saterata.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu unayetoa watoto, Mungu unayetoa watoto wa kike na wa kiume. Mapacha wawe wa kike wote au wa kiume wote? Mapacha wawe wa kike Mmoja wa kike, Kurwa na Doto.
na kiume.
Aya, inueni mikono juu. Baba Mtakatifu unayetoa watoto wa kike na wa kiume, hawa watu wapokee. Naachilia upako wa kupokea. Pokeeni, pokeeni, pokea, pokea mwanaume. Mwanaume ndiye anaanza, eh? Pokea, maana ndiye alitaka. Hebu mlete nimguse vizuri kwanza. Yeye ndiye alianzisha hii issue. Mlete, mlete, mlete. Imekuwa. Mama pokea. Pokea. Nendeni na mapacha wenu.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Mshangilie Bwana wa uzima.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Amen.
Barikiwe sana. Niendelee.
Endelea baba.
Niendelee.
Prophesy.
Niendelee.
Tabiri baba.
Niendelee.
Prophesy.
Niendelee.
Oh yes, daddy.
Niendelee.
Yes.
Njoo binti yangu pale.
Oh yes.
Huyo wa nyuma huyo. Yes. Kimbia.
Prophesy.
Tena huyu nilimfungia harusi hapa hapa.
Oh yes.
Wale wanaosema kwamba harusi hazifungwi hapa, na hii ni nini? Hii ni harusi ilifungwa hapa hapa.
Yes.
Na siku uliota huko kwenye nyumba kubwa.
Ndio.
Ni ya kwako, ila sahi hauna nyumba.
Oh,
Ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli.
Ni kweli.
Ni kweli. Uliota huko kwenye nyumba kubwa. Alafu uko hapo, hiyo nyumba ni ya kwako.
Amen.
Pokea upako. Utajenga. 1, 2, 3. Pokea. Pokea. Pokea.
Yes.
Pokea. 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 Fedha zinakuja za kutosha. Yesu anakutendea. Hautafanana, utakuwa tofauti. Pokea katika jina la Yesu. Utaitwa mbarikiwa. Utaitwa mbarikiwa. Yesu ametenda kwa jina la Yesu. Amen. Nenda. Nenda kwa amani.
Oh yes.
Amen. Sema ndio.
Ndio.
Mshangilie Bwana Yesu.
Hallelujah.
Mshangilie Bwana Yesu.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Simama dada pale. Blue. Njoo.
Tabiri baba. Hallelujah.
Kimbia hapa. Kuna mtu anakufahamu hapa? Eh?
Hapana.
Hakuna mtu anakufahamu hapa. Nikwambie tabia zako.
Ndio.
Tabia ya kwanza, wewe una hekima sana.
Amina.
Oh yes.
Una hekima sana, una maarifa sana.
Amina.
Amen. Prophesy.
Lakini shetani anapambana na wewe kwenye eneo la ndoa.
Ndio.
Una mume?
Hapana.
Lakini kuna 1, 2, 3 amekufuata.
Nilikuwa kwenye mahusiano yamekatika.
Yamekatika.
Ndio.
Kulikuwa na ya kwanza yakakatika.
Ndio.
Kaja ya pili Ya katika.
Ndio. Ndio.
Ya mwisho ni ya juzi juzi ya tatu.
Ndio.
Oh yes. Prophesy.
Shetani anapambana na hekima alionayo na maarifa alionayo. Atakayemuoa huyu binti amepata mali.
Oh yes.
Sasa sijawasaksia vijana jamani, I'm sorry. Ila nimesema huyu atakayemuoa kapata. Sema kapata.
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 Ukiona kitu mpaka Roho Mtakatifu anakishuhudia.
Yes.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa hekima, maarifa na ufahamu. Binti huyu namweka mikononi mwako, utamleta wa sawa, na vita vyote alivyo navyo kwenye eneo hilo vimeshindwa katika jina la Yesu. Unakwenda kufanikiwa.
Amen.
Amen. Nenda kwa amani.
Oh.
Nenda kwa amani.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Mshangilie Bwana wa uzima.
Amen.
Sema amen.
Amen, Daddy.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanabarikiwa na hii?
Amen.
Wangapi wanabarikiwa na hii?
We are blessed, Daddy.
Njoo binti yangu kule nyuma.
Prophesy.
Na naona kama neema inashuka kwa mabinti leo. Hebu binti njoo. Mstari huu mpaka kule mwisho. Wa mwisho kabisa kwenye huu mstari hapo. Yaani nyuma yako hakuna mwingine, eti ni wewe. Mza kibora. My God. Ah, amechelewa eti. Amekuja mwenzake. Simama hapa. Haleluya. Hujaolewa eh? Unafanya kazi gani?
Mwalimu.
Wewe ni mwalimu.
Ndio.
Nikwambie. Uko tayari?
Amen.
Uko tayari kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Prophesy, Daddy.
Kuna mwanaume ulikutana naye kimwili. Sawa binti yangu?
Kweli.
Lakini tusiongee sana, lakini kuna vitu ambavyo baada ya hapo tu kuna vitu vimeanza kuharibika haribika kwako. Ni sawa si sawa?
Ni kweli.
Hao watu na mic zao. Eh? Eh? Ni kweli eh? Mambo yakaanza kukaka tofauti. Na haya maumivu ya kwenye tumbo la uzazi.
Naumwa tumbo sana mpaka napelekwa hospitali.
Unaumwa tumbo sana mpaka unapelekwa hospitali.
Ndio.
Nimejuaje? Nimejuaje? Shida yote imetoka wapi? Kwa huyo mjamaa. Huyo mjamaa huyo. Inua mikono juu. Sasa Mungu akuponye na Mungu akuinue. Akupe mtu wa sawa. Akupe mtu wa sawa. Binti yangu, pokea neema itakayokusaidia. Pokea afya, pokea na mtu wa sawa. Mlete tu, mlete tu, mlete tu. Mlete hilo pepo litoke. Nafikiri huyu mtu ni mtu wa waganga. Huyo mwanaume huyo ni mtu wa waganga. Binti, kutana na mtu ambaye anahudhuria kwa waganga anakutesa, lakini nakutoa mikononi mwake. Nimekufungua. Mweke hapo chini. Wewe ulichelewa ikahama. Mungu wangu, imehama. Subiri hapa kama itakuja. Ilihama, ilienda. Yesu Mwokozi. Imekuja.
Oh, yes. Prophesy, General Overseer.
Unasumbuliwa sana na ndoto mbaya. Eh?
Ndio.
Sana.
Ndio.
Toka lini?
Siku nyingi.
Siku nyingi sana. Unaota nini? Acha. Sawa. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Kila sauti ya uchawi, sauti ya giza ambayo inafuatilia maisha yako, kuyafunga maisha yako, ninatangaza hicho kifungo kimekatika. Mungu anakupa nafasi. Pokea katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana amemsaidia.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.
Hallelujah.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Amen.
Hongera, Mungu amekufungua. Ukiona nimekuombea basi hongera.
Amen.
Yesu amekutendea.
Amen.
Kijana njoo.
Oh yes.
Njoo.
Prophesy, Daddy.
Vua viatu.
General Overseer.
Vua viatu.
That is Daddy.
Leta. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu nimefungua miguu yake. Jesus name. Amen. Vaa viatu vyako. Hivyo viatu vina upako. Vaa viatu. Kuanzia sasa umetofautishwa. Sasa ukiona watu wanatoa sadaka, hii inakaa vizuri. Kwenye sadaka huwa kuna nguvu. Hey! Kwenye sadaka kuna nini? Kuna nguvu kwenye sadaka. Pe viatu vyake, avae kwa raha zake, akafanikiwe. Akafanikiwe. Yes. Akafanya nini? Kijana wangu, wewe unakwenda kufanikiwa. Utafika mahali ambapo babu zako, baba zako hawakufika.
Napokea kwa neno lako.
Pashoto. Kuna mtu hapa siku moja kwenye ndoto uliota umevaa pete ya ndoa, lakini kwenye ndoto naomba usimame.
Tabiri baba. Tabiri baba. Yes. Prophesy, Daddy.
Ikipita basi. Moja, mbili. Huyo mtu njoo hapa. Niwaambie kitu.
Prophesy.
Ilikuwaje?
Nilikuwa naota navalishwa pete madhabahuni.
Madhabahuni.
Ghafla kuna kitu kilikuja kikapinga.
Kikapinga. Sawa. Simama hapo. Narudia tena. Kuna mtu mwingine umeota ndoto ya pete, na hesabu mpaka tatu utoke kwa faida yako.
Prophesy.
Moja, mbili, tatu. Sijui mnaogopaga nini? Wewe ilikuwaje?
Niliota navalishwa pete lakini anayonivalisha simuoni.
Ndio. Wewe?
Niliota navalishwa pete, ndoto ikaisha.
Wewe?
Nilikuwa nimeenda Mwanza, nimefika tu kwa wangu nikalala usiku. Nashangaa nimevalishwa pete na pete ya ndoa afu na pete ya uchumba, na mimi nimeolewa na harusi. Sasa nikashangaa.
Hizi zote hakuna yamewafunga wasiolewe.
Prophesy.
Huyu kapata tafsiri kwamba ameota anavalishwa pete alafu ikatokea kitu ikapinga. Unaona, pepo haliruhusu apate ndoa, na akipata hakai kwa amani, hatakaa kwa amani. Huyu hawezi kukaa kwenye ndoa. Wewe hiyo harusi uliyofunga, uko kwenye hiyo harusi sahihi?
Nipo.
Ipo. Ipo. Mna amani?
Huwa hatufanyi mambo kwa pamoja.
Hamfanyi mambo kwa pamoja. Mume wako ameokoka?
Sabato.
Sabato. Haya, eh?
Niliota ndoto ikaisha navalishwa.
Kaisha.
Mimi alionivalisha pete sijamuona.
Hujamuona. Sogeni hapa. Sogeni hapa. Sasa pete za kwenye ndoto nazifuta hapa.
Oh yes.
Tunataka pete za hapa za waziwazi, za maukweli kweli.
Oh yes. Do something, Daddy. Yes. Do something, Daddy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za maukweli kweli. Wewe umeolewa?
Una mchumba?
Ndio.
Una mchumba? Kwa muda gani?
Tuna miaka 4.
Hamjaoana?
Ndio, kila akipanga anasema.
Pepo ndio linazuia, ndio uliona eti. Ndio uliona Yesu angua. Inueni mikono yenu juu. Nataka nifute hii kitu leo. Futa kabisa, ifutike. Futike in Jesus name. Katika jina la Yesu, pete za kichawi. Kwa jina la Yesu, pete za kichawi. Katika jina la Yesu, pete za kichawi. Katika jina la Yesu, pete za kichawi. Mlete huyu binti, mlete. Hivi ni vitu ambavyo vinatokana na kwao. Lete. Pokea moto. Mlete, mlete tu tena, mlete tu tena. Yesu akutendee, mlete. Yesu anakupa hatua mpya. Kwanza, kuanzia sasa Yesu ametenda. Sema amen. Yesu ametenda. Mbarikiwe.
Amen.
Mungu anatenda, Mungu anatenda. Sema ametenda. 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 Yesu ametenda. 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 Yesu ametenda. Njoo.
Amefanya.
Njoo, njoo, njoo.
Amefanya.
Bwana sio mama.
Nakuwa nadumbukizwa kwenye shimo refu sana.
Usiku
nadumbukizwa kwenye shimo sana.
Ndio umekuwa ukiona hivyo.
Ndio.
Umewahi kuniambia?
Hapana.
Umewahi kuniambia?
Hapana.
Kama sio wewe unayetenda, Kama unamjua anayetenda, Sasa mshangilie huyo anayetenda.
Yes. Ndio. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tabiri.
Ongeza makofi hayo kwa Bwana.
Amen.
Huyu yuko shimoni kwa siku nyingi. Hivi mtu aliyeko shimoni anaweza kufanya biashara? Mtu aliyeko shimoni anaweza kulea watoto vizuri? Mtu aliyeko shimoni anaweza kufanya nini? Hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo mtu atajitahidi lakini hawezi fanikiwa, maana yuko wapi? Shimoni. Sasa si Mungu amtoe shimoni. Inua mikono juu. Pokea nguvu ya kutoka shimoni. 1, 2, 3. Toka shimoni. Toka shimoni. Toka shimoni. Toka shimoni. Toka katika jina la Yesu, na kuweka mahali pa juu kibiashara, kimaisha, kila kitu uwe mahali pa juu kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Hayo sio makofi ya mtu anayejua.
Hallelujah, hallelujah.
Sasa kwa ajili ya muda, kwa ajili ya muda inabidi, kwa ajili ya muda inabidi nitaendeleza ibada ya ngapi?
Ya pili.
Ibada ya ngapi?
Ya pili.
Ibada ya ngapi?
Ya pili.
Ibada ya pili.
Yes.
Dada umeketi hapo, inua mkono wako wa kulia. Sema kwa jina la Yesu. Huyu nyoka
Yes.
Unacheki mdomo wa nyoka. Anatoa ulimi. Joka lilokaa kwenye kizazi. Down. Nyoka, nenda chini. Chini. Chukua huo mkono niliyomwambia, guse tumbo lake yeye mwenyewe. Kuanzia sasa takataka Zote zimeondoka. Sema 1, 2, 3.
Tatu.
Out!
Yes.
Nimekufungua katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hebu unaotaga ndoto za nyoka?
Ndio.
Unaota ndoto za nyoka?
Ndio, ninaota nyoka ananikimbiza.
Kila siku?
Ndio.
Kila siku?
Niliota juzi ananikimbiza alafu kuna siku niliota kuna mahali anatokea kwenye ziwa.
Nini?
Kuna mahali anatoka kwenye kaziwa kadogo.
Huyo nyoka kuna mahali anatokea kwenye ziwa.
Kuna siku niliota akammeza binti yangu wa kwanza.
Akammeza binti yako wa kwanza.
Ndio.
Hiyo ndoto ya nyoka ilikutesa toka mwaka gani?
Siku nyingi sana.
Siku nyingi sana.
Ndio.
Uliwahi kuniambia?
Hapana.
Nimejuaje?
Ni Mungu.
Ni Mungu amenifunulia ili uwe huru.
Amen. Amen. Amen.
Ni Mungu amenifunulia ili awe huru.
Yes.
Mshangilie Bwana Yesu anayefanya kazi hizi.
Amen. Hallelujah.
Inua mikono yote miwili juu. Huyo nyoka, napoteza ule uhusiano kati yako na huyo nyoka kuanzia sasa, kamwe milele.
Amen.
Mama, una mume?
Ndio.
Yuko wapi?
Yupo Moshi.
Moshi.
Ndio, tumeachana.
Kwa sababu naona yuko kwa mganga mahali. Anaenda kwa mganga?
Nani mimi?
Yeye.
Alikuwa mshirikina sana.
Ndio. Mshirikina?
Sana.
Sana.
Prophesy, Daddy.
Kwa nini Yesu ananifunulia haya yote? Kwa sababu Yesu ana lengo la kumponya.
Amen.
Yesu ana lengo la kumsaidia.
Amen.
Ni mguu wa kulia huwa unawasha wa kwako.
Ndio.
Mguu wa kulia huku unakokanyagia.
Ndio nawashaga.
Unawasha. Katika jina la Yesu Kristo, huo mguu nimeufungua. Takataka zote za kichawi hazitakuonea tena. Yesu amekufungua. Wewe uko huru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilie Bwana.